Yule mwanamke aliambiwa atoe kila kitu alicho nacho. Wacheni niwaambie ushuhuda moja, wacheni niwaambie ushuhuda moja. Mchungaji, sikiza hii ushuhuda, sikiza hii, sitaki wengine wasikie. Mke wangu mpenzi, Najima wangu, ni Najima wangu, si wenu, ni wangu, nampenda, tunaye naye miaka 20. Sasa amesikia mtumishi wa Mungu akiitisha hela. Sasa yeye naye alikuwa na 50,000 ya mamake lunch hour. Si unajua ile ibada ya lunch hour? Upako ukamshukia, upako ukamshukia, alipomshukia akachukua 50,000 akaitoa. Alikuwa ameambiwa na mamake, mamake ana uwezo wachange ndio aende college. Kwa hivyo ilipofika 50,000 akapewa, alikuwa apewa 50,000 mpaka ifike milioni. So ile 50,000 akasikia raha sana, akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Sijui mtumishi wa Mungu alikuwa anaitisha ya nini, sijajua, lakini haikuwa hata anointing service. Akatoa 50,000 akakimbia. Mchungaji akamwangalia yule mtumishi wa Mungu, akashika ile hela, akamwambia, mama, hizi hela si zako. Akasema ni za shule. Akamwambia utaolewa na mtu na utasomeshwa bure. Sasa alipoanguka akawa amechanganyikiwa, atamwambia nini mamake? Kwa hivyo akaanza kuzunguka mjini, akakuta kuna conference nyingine, akaamua akae kwa hiyo conference iishe, ndo giza giza ingie, aende nyumbani. Unajua nani alikuwa anahubiri hiyo conference? Ni mimi. Na nikamwangalia na nikampenda, na nilikuwa nahubiri upako nikashukia, nikamwambia dada, umeolewa? Akasema hapana, kuja hapa mbele. Nikasema kwa roho, Mungu, mimi nishapata mke, pokea mume wako. Akaanguka paa chini, kaambia nione ofisini. Hivyo ndo tumeoana.